Hivi majuzi kumekuwa na mkasa wa moto katika baadhi ya mashule katika nchi ya Kenya na kumekuwa na hasara nyingi sana. Mkasa ambayo imepatikana hivi punde, kuna watoto ambao wamepoteza maisha yao na takriban thamani ya mali kuharibika katika mkasa huo wa moto. Sasa katika darasa la leo nataka tuangazie hali ya hasara ama mikasa ambayo yanaweza leta hasara katika mazingira ya shule na ni vipi unaweza chukua ulinzi ukapeana katika mashule ambayo yanapatikana katika nchi za Kenya ama Afrika mzima kwa jumla. Ukiangalia wanafunzi wakiwa hapo shuleni, kuna wakati saa zingine wao hutumia gari wanaposafiri, ikiwa pengine wanaenda shuleni, wanatoka shuleni wanarudi nyumbani, na mahali popote wanapotumia yale vifaa vya usafiri, unaweza kuwa na mkasa ambayo inaweza tokana katika hali ya barabara kama ajali hivi, watoto wakaumia ama wengine wakafa. Shuleni pia inaweza shika moto ikachomeka, ama pengine katika pale pale shuleni watoto wanaweza cheza wakaumia, ama pengine watumbukie katika shimo ambayo inabeba maji chafu ama ile ya takataka wakaumia. Sasa leo katika darasa la leo nataka tuangazie ni hali gani ambayo inaweza leta hasara katika shuleni, ama watoto pia wakipata hasara wanaweza umia vipi, na ni vipi tunaweza peana pale ulinzi ili ikiwa mkasa kama huo unaweza tokea kuwe na fidia ambayo inaweza peanwa kwa watoto na kwa yule ambaye anamiliki shule ama kwa yule ambaye anamiliki gari. Sasa kama wewe ni mmiliki wa shule, una shule umeanzisha mahali, wewe ni mwalimu mkuu, naibu wa mwalimu mkuu, wewe ni mzazi ama uko katika ile kikundi cha BOG, Board of Governor ukipenda, ama PTA, hii video ni yako na nakusihi ukae nami hapa hadi mwisho wa hii video tuweze kujifunza ni hali gani tunaweza peana ulinzi kikamilifu hapo shuleni ili ikiwa mkasa yote inaweza tokea kuwe na fidia ambayo inaweza peanwa na yule ambaye ameweka uwekezaji wake pale shuleni asipoteze au kupata hasara kupindukia. Na ningependa niwajulishe kuwa kuna kampuni moja ambayo tunashirikiana nayo na tunawakilisha kwa uuzaji wetu wa bima hapa katika nchi ya Kenya, inaitwa Pacis Insurance Company Limited. Na hii kampuni inapeana ulinzi wa kifedha katika mashule, mahospitali ama yale mazingira ambayo yamejengwa na yanatumika kwa vikundi vingi, kama pengine kama masoko, ukiwa na maduka ya kijumla. Na nasema hivi kwa sababu Pacis Insurance Company Limited ilianzishwa na Kanisa Katoliki la Roma na walichukua jukumu lao la kuanzisha kampuni ya kupeana ulinzi ama kupeana bima, kwa sababu ukiangalia katika nchi nyingi kanisa ilichangia sana kujenga mashule na mahospitali, na waliona kwamba wana mashule mengi na ilifaa vizuri kama wanaweza chukua jukumu waanzishe kampuni ya bima ili waweze kupeana ulinzi kwa mali yao kwanza, ili pengine wakishafanya hivyo na waendelee kupeana ulinzi kwa wananchi kwa jumla. Na ndivyo walifanya hivyo, na kampuni yenyewe ilianzishwa mwaka 2005, na kuanzia hiyo mwaka 2005 wamekuwa wakipeana bima ama ulinzi kwa wananchi kwa jumla, wale ambao wana uwezo wa kununua bima katika hiyo kampuni, mashule, ukiangalia katika makanisa na sekta mbalimbali za biashara katika nchi ya Kenya sana sana. Sasa tuko na bima maalum ambayo Pacis Insurance inauza na inalinda wanafunzi wakiwa shuleni hapo. Ndio tunataka tuzungumzie hiyo bima leo, tuweze kujua we kama mzazi, we kama mwalimu, ama kama we kama mwekezaji wa shule, ingelikuwa bora kama unaweza pata hii mafunzo ili uweze kuchukua jukumu lako la kupeana ulinzi wa kutosha kwa wanafunzi wako hapo shuleni. Sasa bima hii ni bima ya personal accident, ama ukipenda kwa Kiswahili inaitwa ajali bima binafsi, na inapeanwa kwa wanafunzi walio na umri wa miaka 6 kuendelea hadi miaka 18, na hawa ni lazima wawe katika shule ya msingi na shule ya upili. Na ikiwa shule yako itakuwa na wanafunzi ambao wana umri wa miaka 5 kurudi chini wataweza kupata hii bima, lakini wataweza tu kufidiwa kama watapata ajali ya barabarani peke yake. Lakini kama watoto wa shule hapo watakuwa wamepata jukumu la kununua hii bima, wanaweza lindwa katika ajali yote ambayo inaweza tokana na, ikiwa ni ajali ya barabarani, wakiwa katika hali yao ya kucheza wavunjike. Sasa tuseme tu hii bima inalinda mwanafunzi akiwa nyumbani, akiwa shuleni, analindwa. Na fidia ambayo inapeanwa ukichukua hii bima ni kama mwanafunzi anaweza kufa kutokana na ajali, inaitwa accidental death kwa kimombo, ama kama atakuwa ameumia kutokana na ajali kana kwamba hawezi kurudi kufanya hali yake ama kazi yake kwa kawaida. Kama pengine alikuwa na mikono moja katika, hii atakuwa ni hawezi kuendelea na mambo yake ya kikawaida. Sasa atakuwa na hiyo fidia ya permanent total disability. Kuna pia ada ya hospitali inaitwa medical expense, pia anaweza pata hiyo fidia hapo. Na kwa bahati mbaya kama ajali itasababisha kifo, kutakuwa na pia fidia ya hali ya matumizi kwa matanga inaitwa funeral expense. Sasa tukiangalia kwa ufupi tu ni vipi unaweza kuchukua hii bima na ni ada kiasi gani ambayo unafaa ulipe ukichukua hii bima. Kuna sehemu ya kwanza inaitwa option 1, kuna sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Kulingana na mfuko wako kama mzazi ama mfuko wenu kama shule, mnaweza amua mchukue option 1, na option 1 kuna ada ambayo ya mwanafunzi anafaa alipe ya shilingi 350, na option 2 sehemu ya pili ni mwanafunzi anaweza lipa ada ya shilingi 500. Option 3 mwanafunzi anaweza lipa ada ya shilingi 600. Sasa hebu tuangalie ikiwa utachukua option 1, 2, 3 ni fidia kama gani utapata kufaidika nayo ikiwa utaamua kuchukua bima hii ya personal accident ya wanafunzi wako hapo shuleni. Sasa tukiangalia sehemu ya kwanza ambayo mwanafunzi analipa shilingi 350 kwa mwaka, accidental death, yani kifo ambacho inatokana na ajali, atafidiwa shilingi 100,000. Kama ni permanent total disability, aumie kana kwamba hawezi kurudi katika hali yake ya kawaida, atalipwa 100,000. Accidental medical expense, ada ya hospitali italipwa nusu laki, yani shilingi 50,000. Kama ni ada ya matumizi ya matanga, funeral expense itakuwa ni shilingi 20,000, na ada ya bima kwa mwaka itakuwa ni shilingi 350. Na mkiamua kuchukua sehemu ya pili ambayo ada itakuwa ni shilingi 500, kifo, fidia ya kifo itakuwa ni 100,000, fidia ya kuumia kana kwamba huwezi rudi katika hali yako ya kawaida itakuwa ni 150,000, ada ya hospitali itakuwa ni 80,000, na ada ya matumizi ya matanga itakuwa ni 20,000. Na ada ya bima kwa kila mwanafunzi ukichukua sehemu ya pili itakuwa ni kila mwanafunzi atalipa shilingi 500 kwa mwaka. Kama ni sehemu ya tatu, ikiwa kifo kitasababishwa na ajali, mwanafunzi atafidiwa 100,000, na kama ni hali atapona na hali yake iwe hawezi kurudi katika hali yake ya kawaida, atafidiwa shilingi 200,000, yani shilingi 200,000. Na kama ni ada ya hospitali itakuwa ni 100,000, yani shilingi 100,100. Na kama ni matumizi ya matanga itakuwa ni shilingi 20,000, na ada ya bima kwa mwaka kwa kila mwanafunzi itakuwa ni shilingi 600. Na tumesema kwamba hii bima is a 24 hour cover, kwa Kiingereza unaweza sema hivyo. Ikiwa kutatokea kifo na mnataka kufidiwa hii fidia ya matumizi ya matanga italipwa kwa muda wa masaa 48 kutoka pale wakati ambapo mtapeana stakabadhi zote za kupata fidia ya matumizi ya matanga. Sasa tuseme hii bima ni nzuri kwako kama mzazi, hii bima ni nzuri kwako kama mwalimu ama kama yule ambaye anamiliki shule.
Na ingelikuwa bora kama utachukua jukumu lako ututafute sisi kama Bonfree Insurance Agency tukuelekeze pale Pacis uweze kuchukua hii bima iweze kulinda wanafunzi wake. Ikiwa mkasa utatokea wanafunzi waumie, hautakuwa na shida yote kwamba utaanza vipi, pengine kama ni ada ya hospitali ama ni matumizi ya matanga ama ni wale ambao watakuwa wamefiwa watapewa pole hapo kwa pesa fulani ili waweze kuliwazwa. Usitatizike kuwa pengine ukichukua bima hii ya ajali bima binafsi, pengine wanafunzi ambao nimetaja ambao wako na umri wa miaka 5 kurudi chini wanaweza kosa kulindwa kifedha kikamilifu. Kuna bima ambayo inaitwa Public Liability, hapa tutaelezea katika hii channel yetu, na kama hujakuwa mmoja wetu hapa, chukua jukumu lako subscribe ili tukulete hilo darasa upate kufahamika zaidi. Sasa tupatie jukumu la kukuhudumia kwa bima za shule, tutahakikisha umepata hii bima ya public liability, na wanafunzi wote ama watu wote ambao watakuwa katika sehemu yote ya hiyo shule, ikiwa hata ni wageni, wazazi ama wafanyikazi wakiumia, wapate kulindwa kifedha kikamilifu. Usitatizike, ukiwa nasi Bonfree Insurance Agency tutahakikisha ushauri wa kifedha umepata ipasavyo. Sasa kama umeamua sasa unataka kuchukua hii bima kama shule, itabidi kutakuwa na fomu ya kujazwa inaitwa proposal form, na shule itapeana ile cheti cha kujisajilisha, kwa kimombo inaitwa copy of certificate of registration, na kutakuwa na kile cheti cha kuonyesha pia unalipa ushuru, KRA PIN certificate, na baadaye utaamua kupeana ada ya bima na bima yako itaanza kufanya kazi mara moja. Ikiwa kutakuwa na ajali ama kutakuwa na mkasa na pengine unataka kufuatilia fidia yako, kitu cha kwanza itabidi ukuwe na barua kutoka kwa polisi, inaitwa police abstract, ya kuonyesha kulikuwa na mkasa mahali fulani. Tuseme kama ni ajali ya barabarani, lazima uwe na police abstract ya kuonyesha gari lilikuwa limepata ajali, ama kama shule ilikuwa imeungua, lazima kuwe na ripoti ya polisi pale. Pia kuna ripoti ya daktari ya kuonyesha mwanafunzi kama pengine ameumia, tuseme alikuwa anacheza akavunjika mguu, lazima daktari pia apeane ripoti ya kuonyesha mwanafunzi ameumia na ameumia kiwango fulani, ili apate kufidiwa kulingana na venye ameumia. Pia ukitaka kufidiwa madai ama ada ya hospitali, itabidi ukuje na zile risiti ambazo ulilipia ada hiyo kwa hospitali. Kwanza ukishapeana zile risiti kwa bima, ndipo utarudishiwa hiyo pesa ambayo ulilipa. Tunajaribu kusema kwamba hii fidia ya ada hospitali hailipi moja kwa moja kutoka kwa bima. Ni wewe kama mtu ambaye alichukua hii bima ukaumia, inafaa ulipe ile ada kwa hospitali pale. Ukishalipa unafaa uweke risiti zako vizuri ili ukuje utafute fidia kutoka kwa kampuni ya bima na kampuni ya bima kurudishie ile ada ya hospitali ambayo ulilipa. Ikiwa kutakuwa na kifo, kutakuwa na cheti cha mazishi inaitwa burial permit ama death certificate, ndiposa hii fidia ya matumizi ya matanga italipwa vile inatakana. Pia kutakuwa na fomu ya fidia inaitwa claim form kwa kimombo. Na hii yote pia usiwe na wasiwasi wote ukituchagua kama agent wako wa bima
Bonfree Insurance Agency tutapeana hii huduma.
bila wasiwasi yote, na we utakuwa tu pale unajulishwa mali ama sehemu ambayo fidia yako imefikia, na utapata huduma ambayo ni nzuri sana kutoka kwetu. Sasa ningependa utupatie nafasi hiyo kushughulikia mambo yako ya bima, saa hii bima ya ajali, bima binafsi ya wanafunzi kutoka kampuni ya bima ya Pacis Insurance Company Limited. Na ikiwa pengine shule ambayo mtoto wako anasomea wajapeana hii bima ya ajali bima binafsi, na ungependa kama mzazi uchukulie mtoto wako, inawezekana. Na ndio kwa sababu tuko hapa kuwajulisha na kuwapatia habari kamili ya ulinzi Wa kifedha ambayo unaweza pata na upate kufidiwa kikamilifu. Sasa wewe kama mzazi utahitajika kuchukua bima ya ajali, bima binafsi. Kama mzazi ukishachukua, na sasa watoto wako watakuwa chini yako, watachukua bima chini yako na wataweza kulipa tu ile ada ya shilingi 350, 500 na 600 na wapate kufidiwa kulingana na venye nimeelezea hapo mbeleni. Sasa usiwe na wasiwasi yote. Pia wewe kama mzazi unaweza amua uchukulie mtoto wako mmoja ama watoto wako wawili ama watoto wako watatu na wapate kulindwa mahali popote watoto watakuwa, ikiwa wako nyumbani, ikiwa wako shuleni, ikiwa wameenda kanisani ama sokoni. Ikiwa ajali yote itatokea, pengine umbwa waume waingie katika shimo, alikuwa amepanda miti akavunjika, ama alikuwa anacheza, kitu chochote kikitokea ama ajali ya barabarani, watoto wako watakuwa na ulinzi wa kifedha, ambapo wakiumia utakuwa na wasiwasi wote, pengine utatoa pesa ya kuwapeleka hospitali wapi, ama pesa pengine kuwanunulia
vifaa vya kutumia kabla hawajapona.
Sasa chukua jukumu lako, ututafute hapo. Ukiangalia hapo kwa description box hapo chini mahali pa maelezo utapata anwani yetu. Tutafute tuweze kukupatia hii bima ili uweze kujilinda. Na kama hujakuwa mmoja wetu hapa, pia chukua jukumu lako, subscribe ili uweze kupata elimu ya kujilinda na elimu ya kifedha ambayo unaweza tumia katika maisha yako. Kufikia hapo, na kushukuru kwa wakati wako, na kama hujakuwa mmoja wetu hapa, chukua jukumu lako, usubscribe hapo chini na usitoke kama hujatuuliza swali, ama kama uko na jambo lolote kuhusu mambo ya bima ama ulinzi wa mali ama mambo ya kifedha, tuandikie hapo kwa comment section. Na kushukuru na tukutane tena katika darasa lingine.